Jina naitwa Madam Magdalena Joseph, ni mwalimu wa Daniel Opio, mwalimu wake wa darasa. Kwa kifupi, Daniel alikuwa ni mtoto mchangamfu sana, alikuwa ni rafiki yangu. Yaani tulikuwa tunagombana, lakini kwa upande mwingine dakika 2 amerudi pale mezani kwangu. Daniel tu alikuwa ni mtoto ambaye anafanya vizuri, alikuwa anamaliza kazi zake kwa wakati, alikuwa ni mtoto anayependa utani. Yaani kwa darasani namba yake alikuwa ni top 5. Ni mtoto ambaye alikuwa yani kila mwalimu anampenda kwa kweli. Hata mkurugenzi alikuwa akiingia darasani anaita Opio. Alikuwa yani ni mtoto ambaye alikuwa ni mtundu, lakini kichwani kwake alikuwa kazi yani ina function vizuri. Tulipopata taarifa hizi tulishtushwa sana. Tulishtushwa kwanza, tulikuwa tuamini. Baadaye ndo tukaja tukapata taarifa kuwa ni kweli Dani amepata na amefariki. Tulipohoji zaidi tukaambiwa ni mama yake wa kufikia amehusika na tukio hilo, lakini bado tulikuwa tuna uhakika zaidi tulipokuja mpaka tulipoona maskari pale wapelelezi nafikiri pale nanile shuleni. Niliongea nao pia mimi kama mwalimu wa darasa, nikawaelezea ilivyokuwa na uchangamfu wa mtoto ulivyokuwa. Baada ya hapo nikaandika nao maelezo, wakaondoka.
Kuna siku inaonekana mtoto alikuwa amevunjwa mkono, na alivyovunjwa mkono alikuja shuleni, na labda alivyokuja alikuwa anasema amefanywa nini?
Ni kweli hiyo siku niko darasani asubuhi, nimefika kama kawaida, lakini nilipofika yamelala kwenye dawati. Sijajua shida ni nini. Baada ya nimetoa kazi ubaoni, nimefundisha, nimetoa kazi, hakuweza kuandika. Ile daftari lake lilikuja mezani, sikujua ni nani alimwandikia. Baadaye nilivyomchunguza zaidi akaniambia naumwa na kichwa. Basi mimi nilielekea ofisini kwenye first aid, nikampa paracetamol, nikaendelea kufundisha, lakini kadri muda unavyoendelea kwenda alikuwa analia. Baada ya hapo nikabidi nimchunguze zaidi, akaniambia mkono unamuuma. Nikamwambia njoo, nikamuita karibu na meza yangu, nikamwambia nionyeshe mkono unapouma. Baada ya hapo akanionyesha mkono wake wa kulia, lakini kuanzia kwenye vidole ukawa mbele, alikuwa amevaa sweta. Nikamwambia jaribu kuvua sweta, akawa anashindwa kupandisha mkono. Baada hapo nilimsaidia akavua ile sweta, lakini nilichokishuhudia mwenyewe nilihamaki. Kuanzia kwenye kiwiko cha mkono mpaka pamebega pamekuwa peusi sana. Basi mimi nilichukua uamuzi wa kwenda ofisini kwa mwalimu mkuu, alikuwa ametoka. Mwalimu mkuu msaidizi alikuwepo. Nikazungumza naye, naye akampigia mwalimu mkuu. Baada ya hapo mwalimu mkuu tulicommunicate na mzazi. Baada ya muda mchache tukatafuta alternative wa kumfunga mtoto ule mkono, maana alikuwa hata kuushusha chini anashindwa, tukaufunga. Baada ya hapo mzazi alipokuja akampeleka hospitali. Baada ya wiki 2 hivi alirejea shuleni akiwa yuko mzima, mkono umekaa sawa.
Alikwambia nani alimvunja?
Baada ya hapo nilivyomuhoji zaidi akaniambia, akawa ananidanganya kwanza, nimeanguka. Nikambananisha vizuri mimi kama mwalimu wake wa darasa, akaniambia nimepigwa na mama. Kwa nini amekupiga? Akaniambia nimevunja rula. Nikamwambia Dani, usinidanganye, rula ni bei ndogo sana, hebu niambie ukweli. Nilivyobananisha vizuri akaniambia nilikojoa kitandani. Ndio akakupiga kiasi hicho? Akaniambia ndio ticha. Basi ndio tukachukua utaratibu kumtafuta mzazi, wakaja kumpeleka hospitali.
Inaonekana mtoto Danieli ni mtoto alikuwa anapata mateso mara kwa mara. Baada ya pale, kama walimu mlijaribu kufuatilia kuweza kufahamu namna ya kumsaidia, huenda maisha yake angekuwa leo yuko hai.
Daniel alikuwa ni mtoto msiri sana. Hata umbembelezo umpe nini, akija leo anajisikia Dani una shida gani, hasemi. Au labda ameumia sehemu fulani, Dani mbona leo uko hivi? Alikuwa ni mtoto ambaye ni msiri mno. Maana hata siku alivyoumia mkono nilimbembeleza sana mpaka nilivyochukia, maana ticha mwalimu nimekasirika, ndo akaniambia ukweli. Ndio.
Unadhani ushauri wako kwa wazazi katika hili, wakati mwingine huenda Dani angekuwa hai leo, lakini kuna uzembe ambao umefanyika, sijui ni wapi, nani tumlaumu?
Wakulaumiwa hapo sijui ni nani, kwa sababu baba alitakiwa makini na mtoto na mama pia alitakiwa makini na mtoto. Endapo kuna conflict yote baina ya baba na mtoto, labda baba akaenda kuishi na mwanamke mwingine, yule mwanamke atakiwa adhirie kwamba huyu mwanaume amenioa na ana mtoto wake, kwani amue kuishi naye au kutokuishi naye. Kama huwezi kuishi naye, ni bora umwambie tu ampeleke sehemu nyingine kuliko kufanya tukio lililotokea. Kwa kweli kwa Daniel linasikitisha sana.
Mama yake Mzazi aliwahi kufika hata shuleni kuulizia maendeleo ya mtoto wake?
Kwa taarifa nilizozipata, mama yake alikuwa anasema, kwa taarifa nilizoziona na kwenye mitandao pia, mama alikuwa anasema baba alikuwa na block. Kwa hiyo taarifa zozote za mtoto alikuwa hazipati.
Na vipi mama wa kambo alikuwa anafika shuleni?
Mama kambo alifika hiyo siku, mimi kama mwalimu wa darasa nilimuona hiyo siku moja tu alipopewa taarifa za mtoto kuumia akaja kumpeleka hospitali. Sijawahi kuonana naye tena.
Kwa kauli ya kusema kwamba mtoto Danieli aliumia mkono kwa kuanguka shuleni halina ukweli wowote.
Halina ukweli wowote. Daniel alikuja asubuhi akiwa mkono umeumia.
Baba yake naye aliwahi kuja shule?
Alikuwa anakuja kufuatilia maendeleo yake, lakini sasa na kwa taarifa nilizokuwa nazo baba yake ni mtu wa kusafiri safiri mara nyingi.
Kama mwalimu, pengo kiasi gani umelipata kuondokewa na mwanafunzi wako?
Yaani pengo ambalo sijui nitalisahauje kule darasani, maana nikikumbuka dawati lake analokaa hapo nitakuwa naumia sana. Ni mtoto ambaye alikuwa anaongoza darasani, ni mtoto ambaye anafanya vizuri, na ni mtoto pia ambaye kwa muda mwingine alikuwa anamtumia kama monitor. Kwa hiyo nitapata pigo kubwa sana kwa kumkosa Daniel.
Pengine kuna watoto ambao wanapata kadhia kama Dani kwa sasa.
Kwa shuleni sijapata taarifa hizo. Ndio.
Hili litakuwa funzo kiasi gani angalau ukimwona mtoto mwingine uwe na taratibu za kufuatilia zaidi?
Kwa kama shule tumepata funzo ambapo tukiona hizo itabidi tutoe taarifa na kuanza kufuatilia.